Ni lazima tuhakikishe tunalinda open space katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia katika miji yetu yote hapa nchini. Haiwezekani tukawa tuna mji ambao ni majengo juu ya majengo juu ya majengo bila kuwa na maeneo ambayo wananchi mnapumzika, wananchi mnafanya shughuli zenu, yani kuwa na open space. Na kumekuwa kuna hiyo tabia ya kubadili matumizi kinyemela nyemela ya open space. Saa zingine watumishi wetu wenyewe kuweza kupitisha nyaraka kinyemela nyemela kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya matumizi ya open space bila kufuata taratibu. Hatutokubali hilo liendelee kutokea. Open space zitabaki kuwa open space. Hata kama wewe una hati, tutaangalia uliipataje pataje. Kama taratibu hazikufuatwa, hiyo hati tutaifanyia rectification. Taratibu za kubadili matumizi maeneo ya wazi zipo na ni lazima zifuatwe. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa siku hii ya leo ni kwamba senyenge hiyo itoke mpaka hapo tarehe 4 tutapojiridhisha hizi square mita 210 zilipatikanaje. Na nikipata mashaka kwamba nyaraka zisipoletwa za namna ambavyo zilipatikana hizi 210, tutakuja na ukuta huo tutauona vile vile, ili kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linabaki na open space zake kwa matumizi ya umma, kwa sababu open space nyingi sana zimechezewa namna hii, na yale malalamiko mengine ya car wash na kadhalika, hayo nayo ni sehemu ya hili, kwa maana kama ikionekana ni open space, hajapanga halmashauri, halipi kodi halmashauri, na yenyewe maana yake imeingilia eneo la open space bila kufuata taratibu, kwa maana wote wanakuwa kwenye mkumbo mmoja. Lazima tuone jiji letu linabaki na maeneo yake ya wazi.